Barabara hizi kilomita 50 kwa upande wa Tanga Pangani, na ukijumuisha tunapata kilomita karibia 256 mpaka kufika Bagamoyo. Zinabeba daraja, zinapita maeneo mengi ikiwemo na Sadani, kuanzia Bweni kwa upande wa nyinyi mlioko hapa. Tumekubaliana waziri aweke macho yake yote. Na bahati nzuri wakati nimetangaza ziara ya mikoa 20 nilimwambia nitapita Tanga. Na waziri huyo kwa unyenyekevu mkubwa alikuja mahala hapa. Na tayari alipomwambia Dr. Samia mwenyekiti wetu wa chama akalizia ameshatoa bilioni 6.5. Na ndio maana muona mkandarasi anaendelea na kazi. Jambo la nne, mna jambo la utalii. Nimefarijika sana kuona jitihada zilizofanywa na mbunge wenu. Na kwa kweli Wanapangani mna kila sababu ya kujivunia mbunge wenu. Mbunge wenu huyu ana unyenyekevu wa hali ya juu sana. Ni miongoni mwa mawaziri ambao hata nikiulizwa na mwenyekiti wa chama taifa, nani unamuona ni sehemu ya wasaidizi wangu wanaongeza mchango wao wa mimi kunipatia kura 2025, Aweso ni miongoni mwao. Na unyenyekevu wake unatokana na malezi yenu. Unyenyekevu wake unatokana na miongozi ya viongozi wa dini. Unyenyekevu wake ndio msingi wa mafanikio ya Pangani. Mbunge wenu hana sehemu ambayo akienda akigonga hodi akaomba atanyimwa. Sina maana hiyo, lakini CCM oye! Hakuna mahala akienda atakataliwa. Sio hiyo hiyo maana, mimi na maana nyingine. Kwa sababu moja kubwa, ni kijana mnyenyekevu. Pale panapowezekana anasema panawezekana. Pale ambapo kuna changamoto atasema ukweli juu ya zile changamoto. Katika yeye ningeomba mambo matatu. Moja, muombeeni. Kwa kuwa wizara yake imebeba uhai wa taifa letu. Maji ni uhai. Maji ni uchumi. Maji ni afya. Kwa kabeba wizara ambayo yakitindika tu maji watu wanapata shida. Ndio maana unaona kuna watu wengine wanaingia kwenye milipuko ya magonjwa kwa sababu ya uhaba wa nini? Maji salama na safi. Lakini pia ndio uchumi wetu. Kwa kuwa shughuli za maji zinafanywa kila mama mnataabika. Lakini kama nilivyosema, uhai. Na ndio maana usipokunywa maji hata kwenye mambo ya afya, kichwa kitakuuma, watakwambia kunywa maji. Kwa la kwanza muombeeni. Lakini la pili, mlindeni. Tuna tabia ya kuwabeza watu wazuri. Tuna tabia ya kuwakatisha tamaa watu wanaofanya vizuri. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa, mlindeni mtoto wenu. Mlindeni kwa dua, mlindeni kwa maneno, lakini pia mumulinde kwa kumsemea vizuri. Jambo la tatu kwa kijana wenu, popote pale ninapokutana na tatizo la maji, nikimwambia anachukua hatua haraka. Amefanya hivyo Katoro na Buseresere. Hata leo tulikuwa pale Mkata pale, tumeacha pale mainjinia wanashughulika usiku na mchana. Chama kinataka maji yapatikane.
Ukiwa na wasaidizi wazuri utafanya vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan ana sababu ya kujivunia Aweso kama moja ya wasaidizi wazuri wanaomfanya awatue wakina mama ndoo kichwani. Kwa hiyo nimeona nilisema hilo ili muelewe ya kwamba pamoja na kwamba anahangaikia maji, lakini pia amekuwa kichocheo kikubwa cha kuhakikisha Pangani inakuwa kitovu cha utalii wa Tanga. Hebu ona pale wanapotengeneza sehemu ya kupaki boti. Manake hapa mtawachukua watu kwenda Zanzibar haizidi saa moja. Kwa hiyo mtu wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara anataka kwenda Zanzibar, hana haja ya kwenda mpaka Dar es Salaam. Anakuja na gari yake, anapaki, anaingia kwenye boti, anaingia Zanzibar. Lakini watalii wanaotoka Zanzibar watakwenda Saadani, watakuja Tanga, wataenjoy hapa Pangani, wataenda. Huyu anamsemea vizuri Dr. Samia, lakini pia anawasemea vizuri nyinyi. Ninaomba sana mumlinde. CCM oye! La tano, wananchi, nimeona kakaangu mmoja alisimama hapa, sikaenda wapi? Mpeni microphone. Na kama kuna watu wengine watatu wanne wenye changamoto yoyote ile, tunamalizana hapa hapa. Kwa kuwa ratiba ni ndefu na najua mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa utaniruhusu siku nyingine nirudi hapa. Sio tukurudi kuja kufanya mkutano, tukae hapa mpaka jioni. Haya, karibu baba.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa chama,
Chap chap kabisa, twende. Wewe niambie tu tatizo ni nini?
mimi tatizo langu, nimejenga kituo cha afya cha Madanga, nimetoa milioni 34, mpaka leo kituo kinatumika, mkurugenzi hajanilipa pesa zangu.
Umejenga kituo cha afya.
Kituo cha afya cha Madanga, kata ya Madanga, na tumemfuatilia mkurugenzi na mkuu wa wilaya na mwenyekiti, lakini mkurugenzi hataki kunilipa pesa zangu.
Ehe. Haya, microphone kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa, na jingine nayo matatu mimi.
Twende hilo moja kwanza. Si wako wengi mzee.
Asante mheshimiwa.
Pesa yake iko wapi?
Mheshimiwa, pesa yake inalipwa ila ilikuwa na changamoto. Huyu sio aliyejenga, ni supplier wa vifaa vya ujenzi kwenye kile kituo cha afya. Kwenye mojawapo ya supplier alizoleta pale zilikuwa tiles. Aliambiwa alete tiles za 600 kwa 60 kwa 60, akasupply 40 kwa 40. Tukawa na majadiliano na yeye, na sasa hivi tunaenda vizuri, tunasubiri kupata kibali cha kuruhusiwa kuapprove zile 40 kwa 40 ziendelee kutumika pale ili malipo yake yafanyike.
Kwani microphone iko moja?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, mimi ni mfanyabiashara, pesa zangu mkurugenzi alizuia tangu mwezi wa pili 2022, alizuia pesa zangu kwa sababu taizi ni kitu kidogo, kuna vitu vingine je alivizuia, mbona hakunilipa?
Haya, jibu.
Mheshimiwa Mwenezi, oda ilikuwa moja, vile vitu vyote vimeundwa ndani ya LPO moja.
Ah, sasa wewe sikiza, fanya masiala bana. Hela yake iko wapi huyu bana? Mbona anataka kupiga DC?
Mheshimiwa,
Yaani wewe umegomea tiles, vingine umevitumia. Hiyo vingine mbona hujamlipa?
tutamlipa mheshimiwa kuanzia wiki ijayo.
Lini? Wiki ijayo?
Jumatatu tutaondoa zile nani nyingine ili tubakize tairi.
Mzee. Mbona ni akili ya kawaida tu. Wewe tangu mwaka jana huyu mfanyabiashara kaweka hela yake, vitu vyake amevitumia. Mwezi wa pili mwaka jana, wewe ungeishi hivyo? Ukinyimwa mshahara utakaa kweli?
Mheshimiwa, kuna maelekezo tulimpa hakufuata, kwa hiyo ndio maana akawa kama tuna ya kurekebisha dokumenti zake ili tuweze kumlipa.
Yapi ambayo hakufuata? Sasa sikiliza.
Ndio.
Mkuu wa wilaya yuko wapi? Haki ya Mungu. Jumatatu asipopata hela huyu mtu, mtakijua kichama. Hawa ndio angelikuwa mzungu huyu angeshalipwa.
Ukimwona mweusi mwenzako unamnyanyasa we. Kama shida ni tiles, material mengine mmeyatumia tangu mwaka gani mpaka leo hii? Kama amekopa huyu anafanyaje? Unajua lazima watu tuwe tunavaa vile viatu vya wananchi, si ndio? Waza na wewe ingekuwa ndio biashara yako, ungeishije? Mzee, mimi sio muoga ati. Oho. Mkuu wa wilaya Jumatatu, mkuu wa mkoa asimamia, apewe hela yake huyu.